الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رسلان حفظه الله: ومن أخص علامات أهل السنة أنهم بين الغلو والجفاء. Katika alama muhimu za Ahlus Sunna ni kwamba wao wako baina ya ghuluu, baina ya kupetuka mpaka, na baina ya ugumu na uzembe. Wa min akhassi alamati ahli sunna annahum baina alghuluwi waljafa. Katika alama muhimu za Ahlus Sunna ni kwamba wao wako baina ya kupetuka mpaka na ugumu na uzembe. Qala min alamati ashabi minhaji an-nubuwa atba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahum baina al-ghuluwi wal-jafa wa baina al-ifrat wat-tafrit fi jami'i sha'nihim. Katika alama za watu wa njia hii ya utume, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa wao wako baina ya ghuluu, kupetuka mpaka, waljafai, na ugumu, wa baina alifrati watafrit, na baina ya kupetuka mpaka na tafrit, na kufanya uzembe, fi jamii sha'nihim, katika mambo yao yote. Katika mambo yao yote Ahlus Sunna wako baina ya mambo haya mawili, kati na kati, baina ya ifrat na tafrit. Qala fa inna min khasa'is al-islam, ni katika sifa za Uislam al-i'tidal wat-tawazun wal-istiqamatu min ahammi ma'alim ad-din. Al-i'tidal ni usawa, wat-tawazun na kupima mambo sawa kwa sawa, walistiqamatu min ahammi ma'alimi ad-din. Istiqama, iltizam, ni katika alama kubwa za dini hii, kuwa mtu ni multazim, anafuata taa, anafuata sunna. Hiyo ndiyo istiqama. Hii ni katika alama kubwa za dini hii kwamba mtu ni multazim. Qala ta'ala: ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, wasiokuwa maghdubi alaihim, wenye kughadhibikiwa Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea hawa manasara wa Kristo. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah: wa hadha as-siratu al-mustaqim alladhi wassana Allah ta'ala biittiba'ihi huwa as-siratu alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. Njia hii iliyonyooka aliyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata ndiyo njia waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ndiyo hii njia ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila tunaposali na kila tunaposoma suratul Fatiha, tunamuomba njia hii, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ni njia hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wa huwa qasdu sabil, ni njia iliyo kati na kati, baina at-tafrit wal ifrat, baina al-ghuluwi wal jafa, njia iliyo kati na kati. Wama kharaja anhu fahuwa min as-subul al-jaira, na njia iliyotoka kuiwacha hiyo ni katika njia aljaira, yani almaila anil qasdi, zilizopotoka na huu ukati na kati. Wama kharaja anhu, njia iliyotoka kuiwacha hiyo iliyonyooka, fahuwa minasubuli ljaira, hiyo ni katika njia zilizopotoka na huu ukati na kati. Qalahu man qalahu, ameyasema hayo aliyoyasema. Kwa tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala njia iliyonyooka, twamuomba njia ambayo walikuwa nayo mitume, hususan mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Njia hii ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha katika Suratul An'am, akaiamrisha njia hii kwamba tuifuate, lakini bahati mbaya huku twamuomba Allah atuweke katika njia hii, huku tunaipotosha na kuiwacha njia hii. Tumesoma huku nyuma hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichora mstari ulionyooka, akasema hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah, hii ndiyo njia ya Allah aliyokuamrisheni muifuate, hii ndiyo njia ya Allah ambayo tunamuomba Allah atuongoze. Halafu akachora mistari mingine kulia na kushoto, akasema hadhihi, hizi njia hizi, hadhihi subul ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, njia hizi za kando hizi za kulia na kushoto, kila njia ina sheitani anailingania njia hii ya kando kuiwacha njia hii iliyonyooka. Kisha asoma aya Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, msifuate hizi njia za kando za upande kulia na kushoto, hizi ni njia za shaitan, njia za bid'a hizi msizifuate. Wala tabikum an sabili, hizi zitakufarikisheni muiwache njia hii iliyonyooka. Dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Kwa tunapomwomba Allah katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, hii ni dua adhim. Kila mmoja ahudhurishe moyo wake anaposoma dua hii, Allah amuongoze njia ya wale aliowaneemesha, wale minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo mtu anapoomba dua hii ahudhurishe moyo wake, Allah amuongoze kwenye njia hii, asipotoke akenda kwenye njia za bid'a. Lakini bahati mbaya tunasoma sura hii na tunaisoma dua hii bila kuzingatia, na mtu anatakiwa akimwomba Allah azingatie dua yake ile, amwelekee Allah kwa moyo usioghafilika huku anamuomba Allah. Si dua hii peke yake, dua yoyote mtu anatakiwa amuombe Allah na moyo wake uko pale katika dua unamwelekea Allah. Lakini twamuomba Allah na nyoyo zetu hazipo, ndiyo maana Allah hazikubali hizi dua zetu. Idhan wa hadha as-siratu al-mustaqim alladhi wassana Allah ta'ala biittiba'ihi huwa as-siratu alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wa huwa qasdu as-sabil, ni njia iliyo kati na kati. Wama kharaja anhu fahuwa min as-subul al-jaira, njia iliyotoka ikaiwacha hii ni katika njia aljaira zenye kupotoka na huu kati na kati. Qalahu man qalahu, wameyasema hayo walioyasema katika salafu. Lakini aljawra qad yakunu jawran adhiman an sirat wa qad yakunu yasira, lakini kupotoka huku huenda kukawa ni kupotoka kukubwa na kuiwacha njia hii. Wa qad yakunu yasira, huenda kukawa ni kupotoka kudogo. Wa baina dhalika maratibu la yuhsiha illa Allah, baina hayo kuna maratib, marahil, hakuna anayezijua marahili hizo na maratibu hizo isipokuwa Allah. Wa hadha katariqi hissi, wa hadha katariqi alhissi, na hii ni kama njia ya dhahir. Fa inna salika qad ya'dilu anhu wa yajuru jawran fahishan wa qad yajuru duna dhalik. Hii ni kama njia iliyo wazi inayoonekana, kwani mwenye kufuata huenda akaiwacha njia hii na akapotoka kupotoka kubaya. Wa qad yajuru duna dhalik, na huenda akapotoka kupotoka kudogo tu.
Kwa hii jauri na kupotoka kuiwacha njia hii kuna tofautiana, kuna kupotoka kukubwa na kuna kupotoka kudogo kwa njia hii. Tunamwomba Allah asitupotoshe hata huko kupotoka kudogo. Falmizanu alladhi tu'rafu bihi alistiqamatu ala at-tariq waljawru anhu huwa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alayhi. Mizani ambayo hujulikana kwa mizani hiyo istiqama, iltizama ala tariq, kulazimiana na njia hii, waljawru anhu, na kuiwacha na kupotoka katika njia hii, huwa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alayhi, ni ile ambalo alikuwa mtume wa Allah na masahaba wake juu yake. Hii ndiyo mizani, mizani ndiyo hii, huwa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alayhi, ni vile alivyokuwa navyo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waljairu anhu, mwenye kupotoka akaiwacha njia hii, imma mufarritun dhalimun au mujtahidun mutaawilun au muqallidun jahil. Mwenye kupotoka akaiwacha njia hii, ima ni mufarrit, mwenye kupetuka mpaka, dhalim, ni dhalimu, au mujtahidun mutaawil, au ni mwenye kujitahidi, mwenye kuawil na kufasiri vingine, au muqallidun jahil, au ni mwenye kuiga ambaye ni jahil, ni mjinga. Waljairu anhu imma mufarritun dhalimun au mujtahidun mutaawil au muqallidun jahil. Mwenye kupotoka akaiwacha njia hii iliyonyooka, ima ni mwenye kupetuka mpaka dhalim, au ni mujtahid mutaawil anafasiri vingine, au muqallidun jahil, au ni mwenye kuiga mjinga. Wa kullu dhalika qad naha Allahu anhu, yote hayo matatu Allah ameyakataza. Yote hayo matatu Allah ameyakataza. Falam yabqa illa liqtisad wal-i'tisamu bisunna, haikubakia hapo isipokuwa huo ukati na kati na kushikamana na sunna. Wa alayhi ma madaruddin, na ni juu hayo mawili madaruddin, yani mzunguko wa dini, na hiyo khatul mustaqim, huo mstari ulionyoka ndiyo madaruddin. Wa alayhima madaruddin, na juu ya hayo mawili ndipo inapatikana hiyo madaruddin, mstari huo ulionyooka, wa mihwaru hadha ddin. Wa ahlu sunna wasatun baina an-nihal kama anna ummata al-islam wasatun baina al-milal. Ahlu sunna wako kati na kati baina ya nihal, baina ya hizi nihal, yani hizi dini au hizi haya mapote mapote haya mengi. Ahlu sunna wako kati na kati baina yao, kama ulivyo kwamba ummat alislam wasatun baina almilal, uko kati na kati baina ya hizi dini za batil. Wa ahlu sunna wasatun baina an-nihal kama anna ummat alislami wasatun baina almilal. Ahlu sunna wako kati na kati baina ya nihal, hizi firaq zilizopotoka, na kama kwamba kama ilivyo ummatul islam uko wasatun baina almilal, baina hizi dini nyingi za batil. Walam yusib ash-shaytanu minhum shay'an bighuluwin wala taqsir. Ahlu sunna wako kati na kati baina ya hizi firaq zote. Kwa mfano Khawarij, Ahlu sunna wako kati na kati baina ya Khawarij na baina ya Mu'tazila na baina al-Jahamia, baina vikundi hivi vyote, sababu vikundi hivi ima vina ifrat au vingine vina tafrit. Kwa Ahlu sunna wako baina ya hayo, baina al-ifrat wa tafrit. Walam yusib ash-shaytanu minhum shay'an bighuluwin wala taqsir. Walam yusib ash-shaytanu minhum shay'an bighuluwin wala taqsir. Shaytani hakuwapata ahlu sunna kwa lolote, kwa hiyo ghulu wala taqsir.
Kwa kupetuka mpaka wala kufanya uzembe. Wa ghayruhum mutawarritun fima tawarrata fihi minhuma, wengineo wasiokuwa ahlu sunna ni wenye kuingia fima tawarrata fihi minhuma, katika yale walioingia katika hayo mambo mawili, imma ghulu au taksir. Sheitani hakupata lolote kwa ahlu sunna kwa ghulu wala taksir, kupetuka mpaka wala kufanya uzembe. Lakini wengineo wasiokuwa ahlu sunna wameingia katika haya mawili, ima itakuwa wameingia katika ghulu, kupetuka mpaka, au kufanya uzembe. Qala al-Imam al-Auza'i: ma min amrin amara Allahu ta'ala bihi illa arada ash-shaytanu fihi bi khaslatayn la yubali ayyahuma asab al-ghulu au at-taqsir. Al-Imam al-Auza'i anasema Allah hajaamrisha amri yoyote isipokuwa sheitani anaipinga kwa mambo haya mawili. La yubali ayyahuma asab, hajali lolote atakalopatia, alghuluu au taksir, kupetuka mpaka au kufanya uzembe. Sheitani ndo anayefanya hivi, kuwatia watu ghuluu au taksir, kupetuka mpaka katika masala ya ibada, katika masala yote, au taksir au kufanya uzembe. Ma min amrin amara Allahu ta'ala bihi illa arada ash-shaytanu fihi bi khaslataini, hakuna amri yoyote aliyoiamrisha Allah mtukufu isipokuwa sheitani huipinga kwa mambo haya mawili. La yubali ayyahuma asab, hajali lolote atakalopata katika hiyo amri, alghuluu au taksir, kupetuka mpaka au kufanya uzembe. Kwa vikundi vyote hivi vilivyopotea, ima vina ghuluu au vina taksir, uzembe. Kwa mfano Khawarij wana ghuluu, wana ghuluu katika ayatul waid, aya za makamio ya adhabu. Wao wana ghuluu, wamepetuka mpaka katika kuzifahamu na kuzifanyia tawil aya za waid. Kila aya ambayo ina makamio, wao wanapetuka mpaka katika kuielewa na kuifanyia tawil, na ndio maana wana takfir, wanakufurisha baadhi ya Waislamu kwa madhambi makubwa, kwa sababu wanazielewa vibaya na kuzifanyia tawil aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'dan, katika suratul Hujurat, katika suratul Hujurat, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Sasa aya hii wao wanachukulia kwamba anayefanya kusengenya huyo ni kafiri. Kumbe kuna makamio makubwa namna hii kwamba kusengenya ni kama kula nyama ya ndugu yako hali ya kuwa amekufa. Basi anayesengenya ni kafiri. Ushafahamu? Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Basi anayeua kafiri. Hawaangalii aya za waadi, zile za ahadi ya kusamehewa mtu, hawaangalii aya hizi. Sasa huyu aliyeua akitubia si anasamehewa? Qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah, mkitubia mnasamehewa. Sikuna yule mtu aliyeua watu 99 aliyewaua, akaenda kwa shekhe mmoja akamwambia mimi nimeua watu 99, usemaje mimi naweza nikatubia? Akamwambia wewe huna toba. Alipomwambia hivyo akammaliza na yeye, sina toba Akammaliza wa 100. Akaenda kwa shekhe mwingine mwanachuoni, mimi nimeua watu 100, vipi naweza nikatubia? Ambia kwa nini? Nani atakayekuzuia na kutubia bwana? Hakuna atakayekuzuia. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mshirikina asamehewa. Mshirikina, mtu alifanya ushirikina miaka 60, miaka 70, akitubia akirudi kwenye tauhid, akarudi kwenye Uislamu na haki, hasamehewi? Asamehewa, si ndio? Naam. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Aya za sasa hao makhawarij hawaangalii aya hizi, waangalia aya zile za adhabu tu.
Shona ghuluu yao, hiyo ndiyo ghuluu ya makhawarij. Kwa Ahlus Sunna wako wasat baina yao na baina ya vikundi vyote hivi dhalla. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari. Thumma qala, kisha akasema hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah hii. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimali, kisha akachora mistari mingine upande wake wa kulia na upande wa kushoto. Thumma qala hadhihi subulun mutafarriqa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, hizi njia hii tofauti hizi, kila njia katika njia hii ina sheitani anailingania. Hizi njia tofauti za upande wa kulia na kushoto, ala kulli sabili minha shaytanun yad'u ilayhi, anailingania. Ndio njia hizi za bid'a zote ni sheitani analingania njia hizi, watu wawache njia hii ya Allah. Thumma qara, kisha Ibn Mas'ud Mtume akasoma wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni, msifuate hizi njia nyingine zitakufarikisheni na njia yake. Wa hadha hadithun sahihun akhrajahu Ahmad wa Darimi wa Ibn Abi Asim wa Ibn Hibban wa ghayruhum. Wasiratu almustaqim yaqtadhi ma'na alkhairiyya, hii njia iliyonyooka iliyo kati na kati hii ina hukumu maana ya ubora, allati baina tarafa at-tafriti wal ifrat, ubora ambao uko baina ya pande mbili ya tafrit, kufanya uzembe, wal ifrat, na kupetuka mpaka. Wasiratu almustaqim yaqtadhi ma'na alkhairiyya allati baina tarafai at-tafriti wal ifrat, njia hii iliyonyoka ina hukumu na kutaka maana ya ubora ulio baina ya hizi pande mbili, upande wa tafrit uzembe, wal ifrat na kupetuka mpaka. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, haqiqatu at-ta'dhim lil-amri wan-nahi alla yu'arada bitarakhusin jafin wala yu'tarada bitashdidin ghal. Uhalisia wa kuadhimisha amri za Allah na makatazo yake ni kutopingwa amri na makatazo ya Allah, kutopingwa kwa ruhusa ngumu. Alla yuarada bitarakhusin jafin, ni kutopingwa amri na makatazo kwa ruhusa ngumu ya wale wanaofanya uzembe. Make aljafa ni ule uzembe na ugumu wa baadhi ya watu. Kwa hiyo zisipingwe amri za Allah na makatazo ya Allah kwa ruhusa za uzembe. Wala yu'tarada bitashdidin ghal, wala zisipingwe amri na nahi za Allah kwa tashdid, ule tashdidi ya wenye kupetuka mpaka, au tashdid yenye kupetuka mpaka, ule mkazo wenye kupetuka mpaka. Amri na makatazo ya Allah zisipingwe kwa mkazo wenye kupetuka mpaka. Mkazo ndio huo kwamba mtu hawezi kutubia akifanya dhambi kubwa moja kwa moja ni kafiri tu. Huo ndio mkazo ghal uliopetuka mpaka. Fa innal maqsuda huwa as-siratu al-mustaqim almusilu ila Allah azza wa jalla bisulukihi, maksudio ni njia iliyonyooka inayofikisha kwa Allah azza wa jalla kwa kuifuata njia hiyo. Maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Wama amara Allahu azza wa jalla biamrin illa walishaitani fihi nazghatani imma taqsirun wa tafrit. Anaendelea kusema wama amara Allahu azza wa jalla biamrin illa walishaitani fihi nazghatani, Allah hajaamrisha amri yoyote isipokuwa sheitani ana nazghatani, mielekeo miwili au mailatani, yani kupotosha kuwili. Sheitani anapotosha katika amri ya Allah yoyote.
Anapotosha vipi? Imma taksirun wa tafrit, hizo nazghatani, tashwishi mbili anazopotezea watu, imma taksirun wa tafrit, ima ni kufanya uzembe au kupetuka mpaka. Ataksirun wa tafrit maana wahid, imma taksirun wa tafritun, ima kufanya uzembe, wa imma ifratun wa ghuluw, na ima kupetuka mpaka. Sheitani ana nazghatani, tashwishi mbili na mielekeo miwili ya kupotosha amri za Allah. Ana hizo nazghatani, imma taksirun wa tafritun, ima kufanya uzembe, wa imma ifratun wa ghuluwun, na ima kupetuka mpaka. Fala yubali bima dhafara min alabdi min alkhati'ataini, hajali atakalompata huyo mtu kwa haya makosa mawili. Ima mtu atafanya taksir na ima mtu atafanya ifrat wa ghuluu. Kwa hiyo anayefanya taksir na tafrit ni sheitani anayemfanya vile, anayefanya ifrat na ghulu ni sheitani ndio alimwamrisha vile. Wama amara Allahu azza wa jalla biamrin illa walishaitani fihi nazghatani. Nazgha ndio hiyo pepesi au tashwish, kama ile aya ya Allah, fa imma wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Kwa shetani ana pepesi mbili na tashwishi mbili katika amri za Allah, imma taksirun wa tafritun wa imma ifratun wa ghulu. Fala yubali bima dhafara min alabdi min alkhati'ataini, sheitani hajali alilompata kwa huyu mtu katika haya makosa mawili, anafurahika. Maana mtu akifanya taksir na tafrit anafurahika, mtu akifanya ifrat na ghulu pia anafurahika. Fa innahu yati ila qalbi alabdi fayushamuhu, sheitani anakuja katika moyo wa mtu, fayushamuhu, anamuathiri na kumweka alama. Ashama ni ile alama anayokuwa nayo mtu. Kwa sheitani anakuja katika moyo wa mtu, fayushamuhu, anamtia alama. Fa in wajada fihi taqsiran au futuran au tawaniyan wa tarkhisan akhadhahu min hadhihi alkhutta fathabbatahu wa aq'adahu. Akipata kwa mtu huyu taksir, uzembe, au futuran, au kuchoka, au tawaniyan, au hiyo kuuvivu, wa tarkhisan, na kuruhusu jambo, akhadhahu min hadhihi alkhutta, anamchukua mtu huyo kwa mbinu hii ya kufanya uzembe. Mtu anafanya uzembe, kwa mfano kuamka kuja katika sala alfajiri, akimpata kwa njia hii, kwa mbinu hii, basi anamchukua mtu kwa njia hii ya kumtia uvivu na kumfanya kwamba achoke. Fathabatahu wa aqadahu, anamdhoofisha na kumkalisha. Wadharabahu bilkasali watawani walfutur, anamtia uvivu na kulegea legea na kuchoka. Wafataha lahu baba tawilat warrajai wa ghairi dhalik, halafu anamfungulia mlango wa tawilat, tafsiri zile za upotofu, warrajai, na matarajio, wa ghairi dhalik, na mengineo. Matarajio mengi anamtia yule aliyemtia uvivu. Utalipa hii sala asubuhi, ukilipa basi umekwisha, si umelala wewe, umelala, fanya starehe zako, asubuhi saa 1 utaamka, utalipiza ile swala raka mbili, uende zako kazini. Allah anasamehe bwana. Allah ni ghafurur rahim, sio? Allah ni ghafurur rahim, anasamehe sana, ana rehema sana. Wewe fanya tu mambo yako, starehe zako, haina haja ya kuamka saa 10 kwenda msikitini. Ashamtia tawilat batila na matarajio. Hatta rubbama taraka al-abdu al-ma'mura jumla, mpaka hatimaye huenda huyu mtu akawacha hilo aliloamrishwa kabisa kwa jumla, akaacha yote sasa anaoamrishwa. Huo ni upande gani? Wa taksir na tafrit. Wa in wajada indahu hadharan wa jiddan, akipata kwa mtu tahadhari na jitihada, wa tashbiran, na kujipinda katika ibada, wa nahdhatan, na muamko katika ibada, Wa aisa an ya'khudhahu min hadha albab, sheitani akakata tamaa kumchukua mtu huyu kwa upande huu, kwa mlango huu wa taksir na tafrit, uzembe. Amarahu bilijtihadi zaid, anamwamrisha jitihadi ya kuzidi, ya kupetuka mpaka. Mfahamu? Wa in wajada indahu hadharan wa jiddan, akimpata mtu ana tahadhari na mambo ya uzembe na kuacha ibada, wa jiddan, ana jitihadi katika masuala ya ibada, wa tashmiran, na kujipinda katika ibada, wa nahdhatan, na muamko mkubwa katika ibada. Wa aisa an yakhudhahu min hadha albab, sheitani akakata tamaa kumchukua mtu huyu kwa mlango huu wa taksir na tafrit. Amarahu bilijtihadi zaid, humwamrisha ile jitihadi ya ziada ya kupetuka mpaka. Wasawala lahu anna hadha la yakfik, anamdanganya kwamba jitihadi hii ulionayo haitoshi, haikutoshi. Wa himmatuka fawqa hadha, himma yako iko zaidi ya hivi. Wayambaghi laka an tazida ala alamilin, inatakikana wewe uwazidi wale wenye kufanya ibada hizi, wewe uwazidi. Wa alla tarquda idha raqadu, we usilale watu wakilala, usilale, ufanye ibada usiku mzima. Wala tuftira idha aftaru, usifungue wakifungua, watu wakifungua saumu za sunna, wewe endelea tu. Wa alla taftura idha fataru, we usichoke watu wakichoka. Wa idha ghasala ahaduhum yadayhi wa wajhahu thalatha marrat faghsilhu anta sab'an, akiosha mmoja wao mikono yake na uso wake mara tatu kama ilivyo sunna, wewe osha mara saba, zidisha. Shafahamu? Hiyo ndiyo ghuluu hiyo. Wa idha tawadda lis-sala, mtu akitawadha kwa ajili ya sala, faghtasil anta laha, wewe oga kwa ajili ya sala. Iadhimishe sala kiasi uone kwamba udhu hautoshi, wacha kila sala nioge. Fanya hivyo. Sheitani huyo anamtia nini? Ghulu. Wa nahwa dhalik, na mfano wa hayo, minal ifrati wat-taaddi, katika kupetuka mpaka. Fayahmiluhu ala alghuluwi, anamchukua juu ya kupetuka mpaka, walmujawaza, na hiyo kupetuka mpaka, wa taaddi sirati almustaqim, na kuipetuka mpaka hii njia iliyonyooka. Kama yahmilu alawwal ala at-taqsir dunahu wa alla yaqrabahu, kama alivyomchukua yule wa mwanzo kufanya uzembe chini yake, wa alla yaqrabahu, na asimkurubie huyo. Kwa hiyo sheitani ana njia hizo mbili na mbinu hizo mbili za kuacha haki na kuleta tashwishi yake kwa watu, ima wafanye uzembe au wafanye ghuluu, kupetuka mpaka. Wa maqsuduhu min arrajulain ikhrajuhuma ani sirati almustaqim, maksudio yake kwa hawa watu wawili ni kuwatoa katika njia iliyonyooka, kwa sababu ukifanya ibada zaidi kama hivyo, mwisho wake nini? Utachoka, si ndio? Usiku mzima wewe hulali, wafanya ibada tu. Ukiamka kazi pia inakushinda, huendi kazini. Si mwisho utaona hizi ibada sasa, basi sasa kazi nitafukuzwa mimi sasa. Waacha kabisa zile ibada sasa, huna hata safaradhi za sala alfajiri huna. Tayari sheitani ameshakuondoa hata katika mambo ya wajibu. Wa maqsuduhu min arrajulain ikhrajuhuma ani sirati almustaqim, maksudio ya sheitani kwa hawa watu wawili ni kuwatoa katika njia hii iliyonyooka. Hadha bi alla yaqrabahu bi'ilalin tuhinu linqiyada, asema huyu ni kutoikurubia ile njia, bi alla yaqrabahu wala yadnwa minhu, asiikurubie njia ile. Huyu wa mwanzo wa taksir na uzembe anamfanya asiikurubie njia ile. Wa hadha bi an yujawizahu wa yataaddahu, na huyu wa pili aipetuke mpaka kabisa ile njia, asifanye ule ukati na kati unaoamrishwa. Waqad futina bihadha aktharul khalqi, walifitiniwa kwa hili watu wengi. Haya si mambo kwamba ya kuandikwa tu, ni mambo yanatokea, ni mambo yametokea haya. Waqad futina bihadha aktharul khalqi, wamefitiniwa kwa hili watu wengi. Wala yunji min dhalik Illa ilmun rasikhun wa imanun wa quwwatun ala muharabatihi wa luzumi alwasat. Hakuna atakayesalimika na hayo isipokuwa kinachosalimisha na hayo isipokuwa ilmu rasikh, elimu yenye kuthibiti kwa mtu na iman na nguvu za kupigana vita na shaitan na kulazimiana na huu kati na kati wa njia hii. Iman wa quwwa ala muharabatihi, nguvu za kupigana vita na shaitan, waluzumi alwasat, na kulazimiana na hii njia iliyo kati na kati ambayo iko wasat baina alifrati watafrit. وقال ابن القيم رحمه الله في شرح قول أبي إسماعيل الهروي: تعظيم الأمر والنهي هو ألا يعارض بترخص جاف ولا يعترض بتشدد غال ولا يحمل على علة توهن الانقياد. Ibn Qayyim rahimahullah akisherehesha maneno haya ya Abi Ismail al-Harawi kuadhimisha amri na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutopingwa kwa ruhusa jafin, ndio ruhusa zile ambazo ni zembe, na kutopingwa pia kwa mkazo wenye kupetuka mpaka. Wala yuhmala ala illa tuhinu linqiyad, wala zisichukuliwe amri na nahi kwa illa, sababu ambayo itadhoofisha inqiyad, kufuata. Qala rahimahullah, hadhihi thalathatu ashyaa tunafi ta'dhima al-amri wan-nahi. Haya ni mambo matatu ambayo yanapinga kuadhimisha amri za Allah na makatazo yake. Ahaduhuma, moja lao, at-tarakhusu alladhi yajfu bihi sahibuhu an kamali limtithal, ruhusa ambayo yule mtu mwenye ruhusa hiyo anafanya uzembe wa kukamilisha kufuata amri. At-tarakhusu alladhi yajfu bihi sahibuhu an kamali limtithal, ruhusa ambayo mwenye ruhusa hiyo anafanya uzembe kuacha kukamilisha kufuata amri. Wathani, la pili, alghuluu alladhi yatajawazu bihi sahibuhu hudud al-amri wan-nahi, ile kupetuka mpaka ambapo mtu huyo anapetuka mpaka mipaka ya amri na makatazo, yeye anaipetuka. Fal awwalu tafritun wathani ifrat. La kwanza tafrit ni uzembe, na ile la pili ni ifrat, ni kupetuka mpaka. Wala yuhmala an illatin tuhinu linqiyad. Nadhani hili la tatu, hii ndio la tatu. Wala yuhmala ala illatin tuhinu linqiyad, hii ndio la tatu, hakuliweka hapa. Ibn Qayyim hapa hakuliweka, lakini hili laonyesha ndio la tatu. Zisichukuliwe amri na nahi juu ya illa, sababu ambayo itadhoofisha alinqiyad, kufuata njia hii iliyonyooka. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kufuata njia hii iliyonyooka iliyo kati na kati ila almamat. Wallahu a'lam.